Leo tuweze kujifunza mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwa yanamgusa binadamu katika maisha ya kila wakati. Katika ufafanuzi wa mambo haya nimegawa au ni huwa nagawa mada zangu katika vipengele vikuu viwili. Huwa nagawa kipengele cha matatizo, lakini huwa nagawa kipengele cha suluhu. Kipengele cha kwa leo tutaanza na kuangalia maana ya maneno haya yafuatayo: matatizo, hasira, furaha na pamoja na suluhu. Tunapozungumzia hasira tunamaanisha nini? Hasira ni mwamko wa shari wa kihisia unaopelekea ugomvi wa mtu wa nafsi, mtu na mtu pamoja au kuweza kujidhuru. Kwa hiyo tunaposema hasira tunasema ni ule mwamko wa shari wa kihisia unaoweza kupelekea ugomvi wa nafsi, ugomvi wa mtu na mtu pamoja na kujidhuru. Lakini tukija kwenye suluhu, suluhu ni mwafaka. Maana ya suluhu ni mwafaka wa jambo, kupata mwafaka wa jambo fulani. Lakini tunakuja kwenye swala la matatizo. Tunapozungumzia matatizo ni jumla ya changamoto zinazomkuta binadamu katika maisha yake ya kila wakati, maisha yake ya kila siku. Tunazungumzia matatizo, jumla ya changamoto zote zinazoweza kumkuta mwanadamu katika maisha yake ya kila wakati, hiyo ndio inakuwa ni matatizo. Lakini mambo haya yote yanazibwa pamoja na kitu kinachoitwa furaha. Furaha ni vionjo vya kihisia vinavyompelekea mtu kuwa katika hali ya kutaka kufanya jambo linalovutia au kupendeza watu wengine. Hali ya kujisikia kufanya mambo mazuri au na kuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo ndio inaitwa furaha. Hali ya kujisikia kuwa na amani ya moyo, kufanya mambo mazuri kwa rafiki zako na kwa watu wengine, hiyo ndio tunaita furaha. Kwa hiyo unajisikia vizuri. Sasa hayo yote yameziba nafasi ya matatizo pamoja na hasira. Mada yetu ya leo tutajikita zaidi kwenye hasira pamoja na furaha. Kama nilivyosema awali kwamba mimi mada zangu zinazingatia vipengele vya matatizo pamoja na suluhu. Kwa leo mada yetu ni hasira, lakini mwafaka wake ni furaha. Tuangalie chanzo cha hasira. Chanzo cha hasira kinaweza ikawa ni kukataliwa. Hilo ni jambo la kwanza, umekataliwa na ndugu au na mtu mwingine. Jambo la pili, inaweza ikawa chanzo cha hasira kikawa ni kufukuzwa kazi. Jambo la tatu, inaweza ikawa ni kudharauliwa au kubezwa. Jambo la nne, inaweza ikawa ni kukosa fedha. Lakini jambo la tano, inaweza ikawa ni kunyimwa haki husika ambao ulistahili kupewa. Lakini jambo la sita ni kukosa hisia chanya au kuwa moodless, lack of mood. Hayo ndiyo mambo yanayoweza kuwa chanzo cha hasira katika maisha ya binadamu. Sasa tuliposema kwamba jambo la kwanza ni kukataliwa, jambo la pili unawezekana ni kufukuzwa kazi, jambo la tatu kudharauliwa au kubezwa, jambo la nne ni inawezekana ni kukosa fedha, lakini jambo la tano ni kunyimwa haki husika, na jambo la sita ni kukosa hisia chanya au moodless. Tuangalie upande wa tulizo la hasira au upande wa furaha, unapata vitu gani ili kuweza kuziba hiyo hasira inayomkumba mwanadamu. Jambo la kwanza kwenye tulizo la hasira, kupata kipengele cha kwanza kinazungumzia swala la tuweze kujifariji mwenyewe kupitia mambo yafuatayo. Unapokuwa na hasira, hakikisha unajifariji mwenyewe kupitia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, zingatia michezo. Fanya michezo, michezo aina mbalimbali. Kuna michezo ya kombolela, unaweza kuchukua familia yako mnaanza kucheza pale nyumbani, hata kama ni watoto na wadogo, mara nyingi huwa wanatupa furaha sana. Lakini pia kuna swala la kuangalia movie mnazozipenda ili kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. Tafuta movie ambayo unaipenda sana uweze kuiangalia kwa muda huo mpaka utakapokuwa umemaliza kuiangalia, basi itakupelekea kujifunza vitu vya muhimu sana. Lakini jambo la pili ni swala la muziki. Sikiliza muziki, nyimbo unazozipenda zinaweza kusaidia kufikia katika jambo fulani. Jambo jingine linaweza kuwa ni kufanya matembezi. Tembelea watu. Natembelea watu unaoamini. Wakati mwingine hata kama utaenda kwao, tembea hata mtaani, utakavyoviona mtaani inaweza kukupa furaha ukarudi kwenye hali yako ya kawaida. Jambo la pili, jipe muda. Kama ni swala labda la kufukuzwa kazi, hakikisha unajipa muda wa kujiajiri. Inawezekana labda hukuwa na mtaji, unaweza kutafuta mtaji kwa kwenda kuazima bidhaa kupitia watu unaowafahamu, ukajiajiri wewe mwenyewe, au kutafuta kazi kama hiyo hiyo au nyingineyo ambayo inaweza kukupa furaha katika maisha yako.
Hapo utakuwa umetatua tatizo la kufukuzwa kazi. Jambo la tatu, jisimamie, na hasa kwenye swala la kudharauliwa au kubezwa, hakikisha unajisimamia. Jisimamie, ujione uko imara na unaweza kufanya jambo peke yako bila kumtegemea mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo itakuja hasa kwenye jambo la kubezwa au kudharauliwa. Lakini jambo la kama unanyimwa haki zako za msingi au haki husika ambazo ulistahili, jiamini utapata fedha na shida yako itaisha. Haijalishi shida yako ni shida kiasi gani. Binadamu tunaishi katika maisha ambayo ni mchakato. Kila wakati kumbuka, ambapo unahisi kama huna matatizo, matatizo unayo. Lakini kwa vile tu kwamba matatizo yanapokuta una fedha unahisi kama hauna matatizo. Lakini matatizo yakikuta, changamoto ikikuta hauna fedha, ndio utagundua kama una matatizo. Lakini kila wakati binadamu huwa anaishi na matatizo. Kwa kama binadamu anaishi na matatizo, si kwamba wakati wote kwamba anakuwa na pesa. Kwa wakati ambapo una pesa ndio unaweza kugundua kwamba kumbe mimi na matatizo. Kumbe wakati wote matatizo yapo, isipokuwa yanakukuta ukiwa na fedha na unatatua matatizo yako kwa urahisi zaidi. Kwa jamii utapata fedha na shida yako itaisha. Lakini kama ni kukosa hisia chanya au moodless, lack of mood, tafuta chagua marafiki wa kuambia au kuzunguka katika mazingira nao kuongea. Kama unaona uko moodless, jitahidi kupumzika. Kama unahisi kupumzika itakuwa ni ngumu, jitahidi kutembea, lakini hakikisha unapotembea usitembelee mazingira ambayo hasa yanapita vyombo vya moto, kwa sababu una msongo wa mawazo, uko moodless, hisia zako zimeenda mbali, unaweza kujikuta unawaza vitu ambavyo vinaweza kupelekea kupata ajali. Kwa hiyo tembea mazingira ambayo mara nyingi hayatembelewi na vyombo vya moto. Na jambo la mwisho, chagua rafiki wa kumwambia siri zako na mambo yako. Si kila rafiki anafaa kumwambia siri zako. Mwingine unamwambia sasa hivi, lakini baada ya lisali moja anaanza kuvujisha siri zako. Naweza kukuambia usikate tamaa, usijidhuru, yajayo yanafurahisha. Usikate tamaa, usijidhuru, yajayo yanafurahisha. Nakushukuru sana.